Na Kenya bado inakabiliwa na uhaba mkubwa wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya Ukimwi, yani ARVs, huku kaunti za ukanda wa Nyanza zikitajwa kuathirika zaidi. Hatua hiyo imesababisha viongozi wa sehemu hizo kuitaka Wizara ya Afya kufanya hima na kuhakikisha zinapatikana nchini. Mwanahabari wetu Beldeen Waliaula na taarifa hiyo.
Huku mzozo baina ya Wizara ya Afya na shirika la kutoza ushuru KRA ukiendelea, athari zake za waathiriwa wa virusi vya Ukimwi wanaoendelea kukosa dawa za kuwapunguzia makali ya Ukimwi baada ya shehena za dawa kutoka Marekani kukwama katika bandari ya Mombasa.
There are consignments that are in the process of clearing right now from the port of Mombasa, and I can assure you that these ARVs will be available to the patients in the shortest possible time.
Kaunti zilizoathirika na uhaba huu ni kaunti ya Homa Bay, Migori, Kisumu na Siaya, huku viongozi kutoka kaunti hizo wakitaka Wizara ya Afya na serikali kwa jumla kuwajibika.
Nyanza is disproportionately affected by HIV in comparison to the rest of the country. The national average of prevalence for HIV is 4.2%. But at that same time, Homa Bay's prevalence is at 18.5%, Kisumu is at 17.3%, Siaya is at 16.2%, Migori is at 11.8%.
Uhaba wake zimewafanya wanaoishi na virusi kupewa dawa kwa kupimiwa, hali inayoathiri jinsi wanaishi, kwani tegemeo lao ni dawa hizi.
Healthcare workers tell us that by the end of April 2021, there will be no HIV commodities. And what do we mean? ARVs, the first line of ART, the TLD that is currently being used in the country. Usually, people get a 3-month dosage. Right now, if you're lucky, you get 1 month, but if not, you get 2 weeks dosage.
Upungufu wa vifaa vya kupima ugonjwa wa Ukimwi pia unashuhudiwa nchini, huku wale wanaotaka kujua hali zao za HIV wakipata matatizo.
Also, a shortage of the viral load, reagents for testing the viral load.
Much as we acknowledge and appreciate the efforts being made to try and flatten the curve of COVID-19 infection, we do not want these other diseases that are also very serious cases and killers like HIV AIDS to be overlooked.
Wito watolewa kwa serikali kumaliza uhaba unaoshuhudiwa nchini na kuhakikishia wanaoishi na virusi hivi kesho yao, kwani tegemeo lao ni dawa hizi za kupunguza makali ya virusi vya Ukimwi. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Beldeen Waliaula, tupate muda mfupi mno, pengine ukunywa maji kidogo, alafu nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.